Mapenzi yamenifanya niwe mpole, mapenzi yamenipa na upofu. Future ya leo so kama ile ya zamani. Mapenzi ya siri yanafanyika hadharani. OBUSIKA oh, OBUSIKA, OBUSIKA, OBUSIKA oh, OBUSIKA, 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 OBUSIKA oh, OBUSIKA, OBUSIKA, OBUSIKA oh, OBUSIKA, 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 OBUSIKA.
Aha, Bwana Milanzi.
Aha. Habari.
Wema.
Wema nani mwenzangu bwana?
Unaongea na Maguzo hapa.
Aha, bwana Maguzo.
Ina maana hata sauti yangu umesahau?
Bwana, unajua tena mambo haya mengi.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyokukuta ndugu yangu hapa.
Ndio.
Nataka unipeleke kwa rafiki yangu Katunzi.
Sasa Katunzi mbona hayupo muda mrefu sana?
Kuondoka kwake na maana hatorudi tena.
Na tangia alivyoondoka sidhani kama ni mtu wa kurudi hivi karibuni. Lakini mimi nilikwambia ndugu yangu wewe tangu kitambo, jifunze basi hata cherehani. Umegoma. Nimekupeleka ule mzee kule uende ukajifunze angalau hata kusuka yale makumbi. Wewe unauzia watu hapa kijijini, umeacha. Jifunze basi hata kushona mipira hii ya kuchezea watoto. Watakuja wanunue, ujipatie angalau chochote kitu.
Sio kwamba sipendi kufanya hivyo vitu. Napenda sana. Lakini ulemavu wa macho ni kupoteza kitu kikubwa katika mwili. Na unapopungukiwa na macho basi vitu vingi huwa ni vigumu upande wako. Sawa, nimekuelewa. Shida yangu moja tu. Basi naomba unipeleke kwa rafiki yangu Katunzi.
Unaona ile miti ile? Mimi ni mlemavu wa macho uone. Nyoosha hii njia hii moja kwa moja. Pale mbele utakuta kuna miembe. Utaona miembe mingi. Ukishafika pale wewe kunja kulia. Nyumba ya kwanza ya pili ndio kwa Katunzi.
Sasa ukiniambia nyosha moja kwa moja sielewi umeoneshea wapi. Ungenishika mkono ungeniambia elekea huku.
Mbele yako nyoosha.
Huku mbele. Ninyoshe huku.
Nyoosha hivi moja kwa moja hivi. Sawa?
Huku.
Hivi.
Ah, sawa.
Ila ndugu yangu, kukosa macho sio kigezo cha wewe kutokufanya kazi nyingine. Kumbuka hilo.
Sawa, nitajitahidi nifanye hivyo.
Ah, na mimi ngoja niende hivi bwana.
Sababu haya sawa.
Nyoosha huko moja kwa moja njia hiyo.
Huku moja kwa moja eh?
Kulia kwako kidogo.
Kulia.
Kushoto bwana.
Ah, dunia dunia loki. Kaloki na
Wewe vipi wewe? Wewe unakuja unacheka.
Furaha yangu. Mwenzako mama, nimempata mtoto mzuri. Yaani namaanisha nimempata mkweo. Tarajia tu kuitwa bibi bibi.
Hivi wewe siku hizi unachanganyikiwa. Kwanza nataka uniambie kuna barua nilikuwa nimeichomeka pale iko wapi?
Mama, mimi yani niache kuchukua vitu vya maana ndani nichukue mkaratasi. Mimi huo mkaratasi naupeleka wapi?
Usinitanie Sefu. Nataka uniambie hapa ndani tuko wawili. Nataka uniambie hiyo barua kachukua nani pale?
Sijachukua barua.
Naomba hiyo barua tena, fanya haraka. Pumbavu, umeiokota chini wapi? Kama unajua kusoma vizuri we, njoo usome hapa. Sio hivyo sasa. Hivi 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 hivi.
Ah, soma.
Sawa, sikiliza. Wako
Obusika, oh, obusika, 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 oh, obusika, obusika.
kwako mpenzi wangu Seifu. Natumaini ni mzima wa afya. Toka ile mara ya mwisho ulivyonisindikiza stendi, mvua ikiwa imenyesha, hakika moyo wangu salama.
Mjinga wewe, ndio ilivyoandikwa hivyo.
Sawa, ni barua.
Wewe unamdanganya nani hapa? Unajua kusoma wewe? Eh? Sina kuuliza. Unajua kusoma?
Sasa Mama Sefu.
Salama.
Shikamoo. Marahaba, ujambo?
Yamenifanya nipone,
Mama Sefu, nimefuata ile shilingi 1000 kwa ajili ya ulinzi shirikishi.
yamenipa na upofu.
Sawa mwenyekiti. Lakini kwa sasa hivi mimi sina.
Future ya leo si kama ile ya zamani.
Nitakuletea baadaye.
Sawa.
Mapenzi ya siri yanafanyika hadharani.
Kwa heri eh?
Koma, na unapoona nimeweka kitu sehemu ukome kuchukua, liangalie. Bichwa baya.
Haya.
Obusika, oh, obusika, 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 obusika,
Salamu, karibu. Karibu kae.
Umejipumzisha mwenyewe.
Taratibu. Nimepumzika tena hapa, si unajua. Sina pa kwenda. Karibu sana.
Yeah, asante. Nimekuja hapa na barua yangu nataka unisomee.
Hilo halina shida.
Hii hapa.
Bila samani.
Hii. Sasa umefurahi.
Nafurahi kwa sababu watu kama sisi na leo kuletewa watu tuwasomee. Nafarijika kiukweli. Nafarijika. Sasa naomba unisikilize vizuri hii barua yako ilivyoandikwa. Nisikilize kwa makini. Kwa Watanzania wote, jifunze kuishi vizuri na walemavu. Unapomuona mlemavu, usiwe mwenye kumnyanyasa, usiwe mwenye kumnyanyapaa, kwa sababu yeye pia ana haki kama ya wewe ambaye hauna ulemavu, kama yule mzima.
Hebu lete hii barua. Hii barua ndivyo ilivyoandikwa hivi. Eh? Ndio unavyonisomea barua hivi.
Sasa barua ndivyo inavyosema.
Haijaandikwa hivi. Na wewe mwenyewe kama hujui kusoma si useme. Angalia.
Sasa umekataa kusikia ambacho mimi ninachokuambia, na umekuja kwangu mwenyewe kuniambia nikusomee. Na kusomea barua ilivyoandikwa, unanipiga. Basi kulikuwa na haja gani ya kuja kwangu?
Na ndio maana hauna macho wewe. Hauoni.
Sina macho, mbona umekuja mpaka hapa kuleta barua yako nikusomee? Mbona nimekusomea vizuri?
Barua haijaandikwa hivyo.
Barua imeandikwa kama wewe unajua, kwa nini umeleta kwangu?
Muone.
Eh? Mbona umeshindwa kusoma na kuniletea mimi hapa?
Ndio.
Allah, muangalie kwanza wewe. Vipi? Nenda bwana.
Mbona umeniita saa hizi usiku? Kuna nini?
Samahani mama, nimekuita kwa sababu ya barua, nilikuwa nataka barua ile mama.
Barua?
Ndiyo barua.
Sasa mbona kama una wasiwasi?
Ya, wala hamna mama, sina hata wasiwasi.
Kwani ile barua imeandikwaje?
Kwani hujaisoma? Wala haina hata kitu chochote.
Hamna kitu, alafu mlikuwa mnagombana barabarani na mnaigombania barua.
Hamna kitu mama, naomba tu ile barua. Barua tu mama, nisaidie tu.
Sawa. Mimi nitakupa hiyo barua. Lakini nataka nikikupa barua uisome mbele yangu na mimi nijue kitu gani kimeandikwa.
Sawa, nimekuelewa, nitakuja nyumbani.
Sawa. Utakuja kusoma.
Ndiyo, nitakuja kuisoma.
Mbona uko hivyo?
Ah, hamna kitu mama, wala. Hamna kitu chochote.
Haya basi, usiku mwema.
Ah. Ah, asante mama. Haya.
OBUSIKA, OBUSIKA, oh, OBUSIKA, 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 OBUSIKA.
Mbona badala ufanye usafi umejinamia hapa kulikoni? Shazna. Ya maana unamaanisha mimi sikujui? Eh? Sikiliza Shazna. Unajua ni kipindi sana mimi nimeishi na wewe. Na hivi ninavyozungumza tayari tumeshakata karibu miaka 7 8. Ina maana kabisa mimi wewe nakujua vizuri. Sasa kwa hali niliyokukuta nayo hapa, ukiniambia hakuna kitu, hapana. Una tatizo. Hebu niambie, nini hasa kinachokukuta mpaka inasababisha wewe upo katika hali kama hii?
Hapana baba, nina kitu kalinga, ndio maana nakuwa hivi, ila hamna kitu.
OBUSIKA, oh, OBUSIKA, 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 oh, OBUSIKA, OBUSIKA, OBUSIKA. Mapenzi yamenifanya niwe mpole, mapenzi yamenipa na upofu. Future ya leo so kama ile ya zamani, mapenzi ya siri.